Nini?
Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Njoo ukampe Yesu maisha yako. Wewe ambaye mpaka sasa una nywele bandia kichwani kwako, njoo ukubali kuokoka, umpe Bwana maisha yako.
Damu ya Yesu
Wewe ambaye ni mama mhubiri,
yaweza mambo yote.
njoo umpe Bwana maisha yako.
Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Ni muda sasa wa kumpa Bwana maisha. Ni muda sasa wa kumpa Bwana maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama umesikiliza shuhuda hii, ndugu yangu, dada yangu, umesikiliza haya, mama yangu ambaye ni mama mchungaji, umesikiliza haya. Biblia imekataza mwanamke kuwa mhubiri. Usifikiri kwamba sababu unahubiri Mungu atakuhurumia. Ikiwa wewe ni mama askofu, tangu leo ujue uko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Biblia hairuhusu mwanamke kuwa nafasi kama hiyo. Njoo utubu. Na kanisani unakoingia, kama unaingia kanisani ambako mwanamke ni mchungaji, uko chini ya laana. Toka katika kanisa hilo. Hii tunayowaeleza hapa ndiyo kweli ya Mungu. Kama unaingia kanisani ambapo mwanamke ndiye askofu, mwanamke ndiyo mhubiri, unakaa chini ya mahubiri ya mwanamke, uko chini ya laana. Njoo hapo ukatubu. Huu ni muda wako wa kutubu sasa. Usipotubu, siku moja haya maneno ambayo umesikia yatakuhukumu. Mabinti wengi hapa ninawaona mnapitapita, hamjali kabisa, na mnavaa vimini vyenu na mnapita navyo hapa mbele ya ibada, mnafikiri kama nyinyi ni wajanja zaidi ya neno. Sikiliza niwaambie watu wa Sabatia, Mungu huwezi mwekea mzaa. Mungu huenda ingekuwa siku ya Nuhu ungeelewa Mungu ni nani. Mamilioni walifariki na wakapona tu watu kama nane. Mungu huyu tunayemuita, Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo, anasema ya kwamba anakaribia kuja kutwaa kanisa, na ndiyo lengo la sisi kuja hapa leo, kuja kuwatangazia habari ya wokovu, ya kwamba mtoke katika mambo mabaya. Unaweza usikubali leo, lakini siku moja utalilipia. Unaweza ukakatae, lakini kumbuka siku moja utalipia hayo. Ni muda wa kutubu. Hata kama unapita barabarani, njoo ukatubu. Kuna wanaume wengi sana hapa ambao wanaishi maisha ya uzinzi, wako na wake zao manyumbani, lakini tena wanatoka na kwenda kufanya uzinzi na wanawake wengine. Hayo maisha yatakupeleka kuzimu. Kama mchungaji wako hajawahi kukuambia, sasa leo sikia hayo maisha ya uzinzi. Ewe mzinzi, una mke wako nyumbani, lakini unaacha mke wako, unazini na mwanamke mwingine. Ukifa katika hali hiyo, utaenda kuzimu. Na wewe mwanamke pia una mume wako nyumbani, unatoka kuzini na mwanamume mwingine. Hayo maisha yatakupeleka kuzimu. Hujui kesho yako ni nini, hujui kesho utakuwa wapi. Naona wanawake wanavaa masuruali wanatembea hapa kiholela tu. Biblia imekataza mwanamke kuvaa suruali, hilo mnalijua kabisa. Hebu angalia sisi wanaume, umeona nani amevaa sketi hapa? Kama mimi ningesimama hapa na ninavaa sketi, ninyi mngesemaje? Si watu wote mngekimbia? Sasa mbona wanawake wanavaa suruali? Aibu ile. Mama yako mbona kuvaa suruali? Bibi yako, mzaa mama yako mbona kuvaa suruali? Hayo ni mapepo ya kuzimu. Usione kama ni kizungu, usione kama vile umekuwa sasa mwerevu zaidi, umepagawa na shetani. Mwanamke kuvaa suruali ni dhambi. Njoo ukatubu. Unaweza ukacheke ukasema hao ni wahubiri wa porini, lakini hii tunakuambia ni kweli, utaiona siku moja. Usipotubu kuna siku utaiona. Wewe mkunywa pombe ambaye kila siku ndani ya pombe, baa zote za Sabatia wanakufahamu, unalewa kama hovyo. Leo ni siku yako ya kutubu. Sasa njoo ukatubu, kubali kumpa Bwana maisha yako, kubali kuokoka. Nauliza hawa mabinti wanaovaa vimini ambao hawana hata aibu, wanatembea navyo barabarani, najiuliza wazazi wao wanawaona vipi? Wewe ni mzazi gani unaacha mtoto akivaa kimini? Kwa nini usikae naye chini? Kwa nini usimuonye? Na ndio maana wengi mnakosa kuolewa. Hakuna mwanamume wa akili timamu Ambaye atakuja kwako na kukuoa sababu umeacha miguu wazi. Hivi ukivaa nguo mrefu shida iko wapi? Hivi ukifunika mpaka miguu yako yote utapoteza nini? Sasa kwa nini unajiacha nusu uchi hivyo? Haujui kama hiyo ni kinyume ya neno? Haujui kama Biblia inasema mwanamke avae mavazi ya kujisitiri? Na nyinyi wazazi wa mabinti kama hao, kwa nini mnaruhusu shetani hivyo aingie katika tamaa zenu, aingie katika familia zenu? Jamani, mnaonea wapi? Hamuoni kama dunia inaisha? Hamuoni kama dunia inaisha? Hamuoni kama Yesu anataka kuja? Wewe mzazi ambaye una mabinti, leo ukirudi nyumbani, ita watoto wako, waambie waache kuvaa vibaya. Utaniambia ni haki sawa, mhubiri, mchungaji, watoto wana haki sawa. Haki sawa gani ile ya kimapepo? Haki yoyote iliyo kinyume ya neno ni shetani kutoka kuzimu. Ulimwengu usikubebe, usiache shetani kuingia katika nyumba yako. Mkubali Yesu leo, sikiliza sauti hii, enyi watu wa Sabatia, watu wa Sabatia, msiseme Yesu hakutuambia. Umeshayasikia haya, yameingia katika masikio yako. Ukikataa, usipookoke, siku moja utahukumiwa, na maneno haya yatawekwa tumboni kwako kwa sababu umekataa. Wewe mzinzi, wewe mzinzi, unajua kabisa kwamba wewe ni mzinzi, lakini unaambiliwa utubu, hutaki kutubu. Yule mwanamke uko naye nje atakuletea magonjwa, atakuletea ukimwi, atakuletea shida, na mwisho wa yote atakubeba kuzimu. Kwa nini uko nje? Kwa nini mpango wa nje? Kwa nini mpango wa nje? Okoka leo, kubali kumpa Yesu maisha yako. Karibu, njoo hapa. Vijana wa pikipiki, vijana wa bodaboda, mnafanya mambo mengi nyinyi, mnabebea watu wanawake, mnabebea watu wanaume, mnafanya mambo mazito. Tubu leo, tubu leo, mpe Yesu maisha yako, kubali kumfuata Yesu. Ninyi mnaovaa nywele bandia, mmesikia ushuhuda hapa kwamba yeyote anayevaa nywele bandia akifa mwisho wake ni kuzimu. Mwanadamu kama bado yuko duniani anafikiri yeye ni mjanja sana, asijui kwamba duniani siku zake zimehesabiwa. Hakuna miongoni mwenu hapa atakayeishi zaidi ya miaka 200. Sote siku moja tutaenda. Hebu angalia mwili wako, ulizaliwa hivyo. Kuna wengine nywele zinageuka rangi, wengine wamezeeka kabisa. Huko kuzeeka kwako ni ishara kwamba mwili unaanza kuoza, ni ishara kwamba mauti inaanza kukukaribia, ni ishara kwamba siku zako zinaisha. Kwa nini usimkubali Yesu? Kwa nini usiache maisha ya dhambi? Kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Na wewe ambao unaona bado ni kijana, kuwa kijana sio sababu ya kuendelea kufanya dhambi. Vijana wengi wenzako leo hawapo. Tulipokuwa tunakuja barabarani hivi leo, tumekutana na mtu amefanya ajali yako, ametoka kwake ni mzima, lakini sasa atarudia na uchungu. Ni muda wa kutengeneza maisha, ndugu yangu. Kubali kutengeneza. Ukiwa uko tayari kutengeneza, usisikie aibu. Njoo, njoo, tunataka kufunga ibada. Njoo haraka, Yesu yuko hapa, atakusamehe dhambi zako. Usisikie aibu kaka yangu, usisikie aibu ndugu yangu. Njoo, njoo, njoo haraka. Hatutakuomba pesa sisi, hatuna haja ya pesa zako. Sisi tuna haja ya nafsi yako basi. We don't need your money. Sisi tumetoka Kongo na tukafika hapa, hatuje kufuata hela zako. We will never ever ask you your money. All what we need is your soul. Tunachohitaji ni nafsi yako. Uwe na uhusiano mzuri na Mungu wako, uwe na uhusiano mzuri na Yesu wako. Hicho tu ndicho kimetutoa Kongo na kutufikisha hapa leo. Hicho tu ndicho kimetutoa Kinshasa na kutufikisha Sabatia leo. Kitu kimoja tu, uwe na uhusiano mzuri na Mungu wako. Hiyo tu ndio tunayotafuta. Karibu ndugu yangu, ukisikia aibu siku moja shetani naye hatakuonea aibu. Njoo, njoo utengeneze maisha. Unajua uko mzinzi, njoo utengeneze maisha. Yesu atakusamehe. Fanya haraka sasa, fanya haraka. Yawezekana leo iwe siku yetu ya mwisho.
Yawezekana kesho tusiwe hapa tena, yawezekana kesho turudi Nairobi, na tukirudi Nairobi tunaenda mpaka kwetu Kinshasa. Well, this is your last opportunity. If you don't come today, don't complain tomorrow. Kesho ujue itakuache. Jamani, enyi mabinti, enyi wavulana, enyi ndugu zangu wenzangu, nawaalika mje mtengeneze. Karibu omba Mungu msamaha. Upako wa Mungu uko hapa kwa kukusamea. Kwa nini unafanya moyo wako kuwa mgumu? Njoo. Wachawi ni wengi hapa, lakini mnakaa tu na uchawi. Unafikiria wewe ni wa kwanza kuwa na uchawi? Wachawi wamekuwa wangapi? Wangapi wamekuwa wakianga na leo hawapo tena. Uchawi hautakupeleka popote. Tulikuwa na rais wetu sisi ambaye alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alikuwa mchawi wa hali ya juu, lakini leo hayupo tena, ameshafariki, ameshaondoka, na wenda yuko mahali pabaya. Wewe si wa kwanza kuwa mchawi, njoo na uchawi wako leo hapa. Yesu yuko hapa, atakusamea na uchawi wako tutauunguza. Haleluya! Basi unatupa wimbo kidogo tu, na yule aliye tayari anakuja kutengeneza maisha yake. Usipokuwa tayari, ndugu yangu, nafikiri sauti umesikia, ujumbe tumeufikisha Sebatia, ambaye hakusikia yanamhusu wewe mwenyewe, damu yako haiko tena juu yetu.
Yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza msalabani,
Basi kwa hawa walio hapa, nasema sasa kila mtu mmoja wetu afunge macho na kila mtu sasa aanze kuomba Mungu msamaha yeye mwenyewe katika roho yake. Na wewe ambaye uko hapo, ambaye umesikia aibu ya kuja, ukiogopa shemasi wako, mchungaji wako atakuuliza, basi na wewe bado una muda mzuri. Funga macho hapo ulipo, na wewe anza kuomba Mungu msamaha hapo hapo ulipo. Ambia Yesu msamehe, ambia Bwana unihurumie. Basi tuombe sote kwa jumla, tuombe, tuombe, tuombe. Kila mtu aombe kwa sauti kubwa, aomba kwa sauti kubwa. Ambia Yesu akusamehe, ambia Yesu akuhurumie, ambia Yesu akone chini ya damu, ambia damu ya Yesu Kristo ikuoshe. Omba, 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 omba Yesu akutakase kwa damu yake. Omba Yesu akutakase kwa damu yake. Omba Yesu akuoshe kwa damu yake. Endelea na kuomba ndugu yangu, Mungu anasikia maombi yako. Leo Bwana amekupa kibali ya kwamba umuombe na akusikie. Kuna wengi wameomba miaka mingi, lakini Bwana hawasikii, ila leo kupitia mkutano huu Bwana amekupa kibali cha wewe uombe na yeye akusikie. Omba sasa vizuri, usione watu wengine aibu, hata kama uko sokoni. Take a time to pray. Pray, keep on praying, keep on praying. Mungu atakusikia leo, amekupa kibali leo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna wengine makanisani hawafunzi kuomba, lakini omba kwa vyovyote tu, Mungu atakusikiliza. Omba Bwana akusamehe, ambia yeye akuoshe. Tamka dhambi ulizozifanya, usisikie Mungu aibu. Sema Bwana, mimi ni mzinzi, nimetoka na watu wa wenyewe, naomba unisamehe. Sema Bwana, mimi ni muongo, nimedanganya sana, naomba unisamehe. Sema Bwana, mimi ni mtu ambaye nimetoa ahadi nikashindwa kuheshimu ahadi zangu, naomba unisamehe. Sema Bwana, mimi nimekuwa nikivaa vinini, Na kuvaa kimini ni kinyume na neno lako, sitavaa tena kimini, naomba unisamehe. Sema Mungu, mimi ni mwanamke mhubiri, naitwa mama mchungaji, naitwa mama mwinjilisti, naitwa mama aposto, na mwanamke anakataa kufunza neno katika hekalu la Bwana. Sema Bwana unisamehe, na kuanza leo sitakuwa mwanamke mhubiri tena, sitakuwa mwanamke mchungaji tena. Sema Mungu, nimekuwa sitoe cha kumi makanisani, naomba unisamehe. Kutokutoa cha kumi ni dhambi. Naenda kanisani kwenu na ukatoa cha kumi huko. Kutokutoa sadaka ni dhambi. Ukirudi kanisani kwenu leo, jifunze kutoa sadaka. Omba Mungu msamaha, ambia Bwana akusamehe na kuosha kwa damu yake. Basi kila mtu na ajishike sasa, aweke mkono kwenye kifua chake. Yeyote ambaye amesikia kwamba Bwana amemgusa kwa shuhuda hii ya mtumishi wa Mungu, naomba aweke mkono kwenye kifua chake sasa, ili kwamba nimalizie maombi yenu kwa kuomba damu ya Yesu iweze kuwaosha. Weka mkono kwenye kifua chako, hata kama uko hapo ndani kidogo, weka mkono kwenye kifua. Ni Mungu ndiye anaongea na wewe. Usifanye roho yako kuwa ngumu. Just put your hand here. Akikugharimu chochote, fanya hivyo. Dhambi ni mbaya kuliko ukimwi. Moto wa kuzimu ni mbaya mno. Fanya hivyo ndugu yangu, nakusihi, usifanye roho yako kuwa ngumu. Dada yangu, fanya hivyo. Ni Mungu anataka kitu fulani kitendeke kwako. Hujui kesho itakuwaje. Unaweza ukafanya ajali na gari kesho na ukafariki. We don't know what is going to happen tomorrow. We don't know why God sent us here. It's because of you. Weka mkono. Nataka omba sasa. Bwana Yesu Kristo, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tazama hizi nafsi zimekukubali wewe, wamekubali kwamba wamekosea, wamekubali kwamba wameenda kinyume ya maneno yako, wamoja wamekubali ni wazinzi. Yesu, umekubali kufa pale Golgotha, ukakubali kutemewa mate na wanadamu, ukakubali kuchomwa mikuki kwa sababu ya ndugu huyu na dada huyu. Leo amepiga magoti mbele zako, anasema Yesu nisamehe, anasema Yesu nihurumie. Hadi hapo kwa unafiki iko kabisa, anamaanisha hicho kwamba analia kwa dhambi na makosa alizozifanya. Mwokozi wako, naomba umsamehe, naomba umhurumie, naomba umuoshe kwa damu yako, umwone chini ya damu yako. Haleluya, haleluya. Nasikia Bwana ananiambia niwaambie mpige magoti hapo mlipo. Kila mtu anaweka mkono wake kifuani, anapiga magoti. Naomba upige magoti popote pale. Kama uko tayari kusamehewa na Bwana, na wewe piga magoti hapo ulipo, piga magoti wakati unaendelea kuomba. Mfalme wa wafalme, wamekubali ulivyosema na wamepiga magoti Yesu. Lengo kubwa, wanajua maisha ya duniani ni muda mchache tu, baada ya muda fulani tutaondoka. Sisi si wa kwanza kufika hapa Sabatia. Hawa waliosabatia leo sio wa kwanza, wengine walikuwepo wameshaondoka, na hawa nao wataondoka siku moja. Kila mtu anapotazama maisha yake amejiona hastahili, amejiona dhambi, amejiona ni mchafu, amejiona hastahili mbele zako, amejiona anatembea katika njia mbaya, na ndio maana amepiga magoti. Mfalme wangu Yesu Kristo, wewe uliyetuambia nendeni Kenya Sabatia, fanyeni jambo fulani hapo, kuna nafsi zangu ambazo zitaokoka. Hizo nafsi zako Bwana mimi sizijui, wewe peke yako unazijua. Ni hawa wenda wamekubali leo, hizo nafsi za Sabatia Kristo ambazo zimefanya kutoka Kongo DRC mbali kabisa na hapa, na leo tuje tufike Kongo. Mungu umefanya gharama kubwa kwa sababu ya hizi nafsi. Kama wangeona mazito tunayopitia kwa ajili yao, kama wangeona safari ndefu tuliyofanya kwa ajili yao, kama wangeona gharama kubwa uliyofanya Yesu kwa ajili yao, kila mmoja wao angepiga magoti leo na kutubu na kurudi nyumbani kwake na kuambia mke wangu nisamehe, niliishi maisha ya uzinzi, niliishi maisha mabaya, na kuambia mume wangu nisamehe, niliishi maisha maovu, niliishi maisha maovu, mume wangu nihurumie. Wamekubali kwamba ni wakosaji Bwana Mungu wangu, Bwana wangu Yesu Kristo, waoshe kwa damu yako, utakase kila mmoja, uwape roho mpya, wafanye wazaliwe mara ya pili.
Watakapotoka hapa Bwana, watoke hapa watu tofauti. Damu yako iwaoshe, uwepo wako uwaoshe, amani yako iwaoshe, nguvu zako ziwaoshe, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, watoke hapa na nguvu tele. Uwasamehe dhambi zao zote, uzitupe katika bahari ya usahaulifu na zirudi kwa mwanzilishi wa shetani, mwanzilishi wa dhambi ambaye si mwingine ni shetani. Na waombea huo msamaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Waweza kusimama. Salimia mwenzako, mwambie Bwana kubariki. Kila mtu asalimie mwenzake hapo, mwambie Bwana kubariki, na Bwana awabariki pia, na msirudilie maisha hayo tena. Kuanza leo, anzeni kuishi maisha mapya. Na tunashukuru watu wa Sabatia kwa jinsi mmetusikiliza katika siku hizi nne ambazo tumekuwa pamoja na nyinyi hapa. Bwana awabariki sana. Naamini leo ni siku yetu ya mwisho. Leo, kesho taweza rudi Nairobi. Haleluya. Mpango wenda haukuwa hivyo, ili kwa sababu za kipekee tumelazimika kurudi kesho, lakini ikiwa mapenzi ya Mungu taweza kurudi tena hapa Kenya, Mungu akipenda iwe hivyo. Bwana awabariki, na tunashukuru kwa wote ambao umesikiliza na wote ambao umempa Bwana maisha yenu. Kwa hiyo amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi na nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kuwaongoza. Bwana awabariki. Watu wa nyimbo, karibuni. Nasema amani ya Bwana ibaki pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.